Naomba mahali ulipo, nyosha mikono yako. Anza kushukuru kwa ajili ya wema ambao Mungu amekutendea. Anza kumweleza Mungu neno. Mwambie Yesu asante kwa vipawa vya wokovu. Asante kwa vipawa vya wokovu. Shukuru Mungu amazisha siku ya leo. Kwa kukuleta katika ibada ya mchana wa leo. Panua kinywa chako mbele za Bwana. Panua kinywa chako mbele za Mungu wa majeshi. Kwa sababu ya wema anayoutenda, kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya katika uwanja huu wa amani. Oh, asante Kristo mwana wa Mungu. Tunakushukuru Jehova Jireh. Tunaliinua jina lako, jina lililojaa mapenzi. Tunakusifu jina lililojaa baraka tele. Neema yako Bwana ikaonekana katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu Mwokozi. Wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Hakika wewe unatosha, mfalme wa ajabu. Asante kwa ajili ya miujiza unaifanya. Mwokozi mwema, asante. Mungu wa huruma, asante. Asante Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Nataka nibadilishe saa hii.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Mpe Mungu wa majeshi makofi kama una furaha, kama umejengwa. Piga kofi la Mungu jamani. Bado, bado, piga kofi la Mungu. Piga kofi la kufanya Yesu ashuke. Na Mungu wa majeshi awabariki sana.
Ni neno jema kwa mwanadamu awaye yote, ni lazima atende haki. Kumbuka Anania na Safira walivyomtolea Mungu sadaka ya uongo, nao wakaangamia. Haki ye.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, yakupasa uwe nao uaminifu.
Uaminifu ni
Uwe mwaminifu hata kufa.
Chuki na uasi, chanzo chake ni ukosefu wa uaminifu.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Ukitoa, tolea Mungu we, hata kama u mpungufu namna gani.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Ukitubu, tubu dhambi wewe, hata kama ni za aibu namna gani.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Ukiomba, mwombe Mungu wewe, wala ndugu usikate tamaa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu mpaka kufa.
Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa. Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa. Usiogope dhiki unayopata, uwe mwaminifu hata kufa. Usiogope dhiki.
Toka Western, wengine wametoka huko Coast, nao tuko pamoja na wao hapa. Hao MCA wote tunashukuru kwa kuja kwenu. Mungu amwanzilisha wabariki sana kutambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tunashukuru kwa wageni waalikwa ambao wametoka sehemu mbalimbali, tunatambua uwepo wenu. Karibuni sana, jisikieni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Je, mnasikia amani eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja mimi nataka nimkaribishe au asalimie. Mimi kwangu ni mtu muhimu sana. Nilipoenda commissioner na mama mwanzilishi, niliwekwa mikononi mwa mzee wake. Alinilea, akanisimamia, akanifundisha. Kwa akili zangu singeoa, lakini kwa ajili ya nyumba hiyo mimi nikaoa. Leo naitwa Baba Kebla. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto, si kwamba mimi ni kijana, wala si kwamba nimepaka jivu, Heshima nimepewa na Mungu wa mwanzilishi. Je, na nyinyi mnataka mumuone? Awasalimie? Haleluya. Salamu zake zina baraka, maneno yake yanabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa mimi alinifanya nikaoa, si wewe atakufanya nao usikie umepata amani, hata kama ulikuwa umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupigie Bwana makofi tufurahie. Mami, nakuomba karibu. Naye si mwingine, yeye atakwambia ametoka wapi na yeye ni nani. Karibu sana mami, ukaweze kusalimia watu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena hapa Kitale. Mimi nashukuru sana. Ningewaomba ndugu zangu, mama zangu, wazee na wahubiri, tushike msingi wa mama mwanzilishi aliyotuachia. Bwana asifiwe. Mama mwanzilishi alitufundisha utakatifu, kuishi kwa imani na kutubu dhambi. Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru maana tangu mama atuache mumesimama pamoja na sisi familia ya mama mwanzilishi. Hilo ninashukuru sana Mungu huyu wa mama mwanzilishi, hata ameniwezesha kusimama mbele yenu kuwasalimia. Ningeomba msilegee kwa neno lolote. Huyo Mungu wa mama mwanzilishi bado yuko pamoja nasi. Na tusimame kwa huo utakatifu na twende mbele. Tusitingishwe na neno lolote, tusitingishwe na hali yoyote. Mungu wa mama mwanzilishi bado yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya familia ya mama mwanzilishi kuwasalimia. Na hayo Mungu awabariki.
Asante sana mami. Haleluya. Wewe umesikiaje? Unakubali inatokana na mikono mizuri eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shujaa aliyekuwa wa Injili, tena yeye ni profesa wa Injili, baba mchungaji Musaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru mama ametuelezea maneno waziwazi, tusilegee. Sasa ndio tufunge vibwebwe, sasa tushike safari. Je, mko tayari hivyo? Hata hivi mtumishi wa Mungu yuaja, ana siri ambayo amepewa asubuhi ya leo kutuletea. Mungu ama mwanzilishi anataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu uhubiri, hufundisha, huonya, huongoza, tena anakuelekeza hata wewe mwenyewe unasikia ni kweli. Hata si mambo mengi, awe sikiliza yale anayonena, mwangalie anavyofundisha.
Utapata haja ya moyo wako, hutatoka vile ulivyokuja. Hata kama umekuja na shida gani, ile shida si kitu, usiangalie, sikiliza hapa tu, utaona unafunguliwa, utaona unapata mema yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amwanzilisha atukuzwe. Je, mko tayari kumsikiliza yeye mtumishi wa Mungu? Niliona akitumiwa na Mungu wa mwanzilishi vya ajabu sana. Na ni kweli hata mahali pengine haombi, mtu analeta imani yake tu na unaona inakuwa inatimilika. Kule Arusha mtumishi wa Mungu alienda. Alipofika pale tu watu wakaenda kumlaki, hata hawakumsalimia, hata hawakumuona, lakini ile gari yake wengine wakaanza kuifuta tu namna hii na maleso yao. Uzima ukaingia, amani ikaingia, uponyaji ukaingia, mambo mazuri yakaingia. Hata wengine mpaka leo bado anashuhudia, kule Arusha nilipata kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale jana alikuwa anakushuhudia hapa ni kweli kabisa. Kulikuwa na binti alikuwa hawezi kusikia harufu, hata ukaweka haja kubwa hapa hajui, hata ukaweka kitu kizuri hapa cha kunukia vizuri hajui, hajui uvundo na uhondo hajui, yeye ni mtu tu. Lakini akaona mtumishi wa Mungu amekanyaga mahala, akasema ule wayo nitauokota na nitapata uponyaji. Alipookota ile michanga, alipoinusa, harufu ikaja, akasikia. Hata akienda nyumbani anasikia kabisa, hii ni harufu, ni harufu, harufu, harufu ya uvundo, hii ni harufu ya uhondo. Amepona, ni mzima. Haleluya! Hebu naomba leo msikilize kwa makini na kusi inamisha kichwa chako, mtumishi wa Mungu aweze kutupa yale amepewa na Mungu wa mwanzilishi. Karibu Pastor Pascal, utufungulie ibada yetu kwa maombi.
Baba wa mbinguni, nakushukuru ewe Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ulinzi wako mkuu Bwana, ambao Bwana umetulinda tangu juzi hata leo asubuhi, Jumapili njema umetuleta, umetukusanya pamoja Bwana kwa ajili ya kukuabudu wewe Baba wa mbinguni katika roho na kweli. Nawe Bwana uko tayari ndani ya mtumishi wako Bwana, waenda Bwana kumtumia, maana unajua matatizo ya watu wako hawa Bwana ambao umewakusanya Bwana. Nawe Bwana ulianza kazi njema tangu jana hata tangu juzi hata jana. Mungu wa mwanzilishi, roho ya aibu Bwana Mungu mkuu, ulitaka Baba wa mbinguni tukapone hiyo roho ya aibu, na naamini utazidi Bwana kutumia mtumishi wako asubuhi ya leo, nikifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini mwanzilishi Bwana uko tayari, waenda Bwana kutuongoza, waenda Bwana kumtumia mtumishi wako vya ajabu, na watu wako waenda kufunguliwa zaidi. Sante Bwana kutenda na kutimiliza, naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Nashukuru. Sasa tulia, mtumishi wa Mungu yuaja na watoto wanachangamkia baba yao akifanya nini? Akija. Mtumishi wa Mungu, kwa heshima na kuomba, karibu baba, ukaweze kutupa yale Mungu wa mwanzilishi amekupa kwa ajili yetu. Karibu sana baba, karibu.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Naamini munayo furaha
I believe that you're happy.
na tufurahi pamoja,
And let's rejoice together.
kwa sababu tukiwa na furaha pamoja,
Because once we rejoice together,
yote ambayo tunayataka Mungu atatupa.
God will give us whatever we want.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Sijaenda mbali.
I've not gone far. Be born very well there.
Hebu tusome.
Let's read, please.
Tusome kitabu cha Methali.
Let's read the book of Proverbs.
Tuko pale pale.
We are right there.
Yesu anasema njooni kwangu msumbukao.
Jesus says, come to me if you're suffering.
Kitu kinachotakiwa ni haki.
What is wanted is righteousness.
Maana mtu asiye haki hatatenda haki wala hatakaa katika nuru, Atakuwa gizani, maana hana haki.
Because one without righteousness can never do what is right. Neither will he stay in light. He'll be in darkness because he's not righteous.
Ana aibu kwa yale ambayo anayatenda.
He's ashamed because of the things he's doing.
Mungu anataka tuokoe siku ya leo.
Now God wants to save us this day, and he started saving us yesterday.
Na alianza jana kutuokoa. Na leo anaongeza kutuokoa tena hivyo hivyo.
And today he'll save us a lot more again.
Anasema msiogope.
He says, don't be afraid.
Methali 14
Book of Proverbs chapter 14, verse 34.
34.
Mungu anatutakia tutoke katika aibu.
God wants us to get out of shame.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people.
Je, mnataka kuendelea kuinuka
Now, do you want to be exalted in your life?
kimaisha? Sasa atendaye dhambi huona aibu, akajificha, maana hana haki.
Now then, whoever commits any sin is always ashamed, and he will hide himself because he has no righteousness.
Lakini haki humwinua mtu.
But righteousness will exalt somebody.
Unaweza ukainuliwa asubuhi ya leo.
You can be exalted this morning.
Mungu yuko tayari akuinue asubuhi ya leo.
God is quite ready to exalt you this morning.
Mungu yuko tayari akuinue asubuhi ya leo.
God is quite ready to exalt you this morning.
Mtampa nafasi Mungu.
Will you give this chance to God?
Haya, kama utampa nafasi, ujue kuokolewa ni kwako.
Okay, if you'll give him this chance, you should know that being saved is just yours.
Ukilenga kufanya biashara nzuri, Mungu atakuinua.
If you want to do a good business, God will surely exalt you.
Chochote unachofanya Mungu atakuinua.
And whatever you're doing, God will exalt you.
Lakini kama huna haki, umejaa aibu.
But if you don't have any righteousness, you are filled with shame.
Maana maneno kwa kutenda haki.
You'll be exalted by doing what is right.
Jumapili leo tafuta kutenda haki na kuendelea, si Jumapili peke yake.
Today is Sunday. Must go along to do what is right and continue, not only on Sunday.
Kaa kama watu wa Mungu wanavyokaa.
Abide the way the people of God stay.
Tenda kama Mungu atakavyo.
Do exactly what God wants.
Hii ndiyo haki hiyo.
This is what is right.
Lakini kama huna haki, utajificha, maana utaona aibu.
But if you're not righteous, you'll hide yourself because you're ashamed of yourself.
Kama nilivyoshuhudia jana.
As I testified to you,
Anawaza hata ni heri kama hajazaliwa duniani.
he'll think of not having been born on this earth.
Wakwe zake, semeki zake, kila mtu anasoma hilo gazeti.
His in-laws, his brothers-in-law, everybody will read the newspaper.
Sema haya, huyu namjua huyu, kumbe yuko namna hii.
They say, I know this man, so he's like this.
Sasa Mungu anataka upate heshima kuanzia leo.
Now God wants you to be honored right from today.
Upate heshima itokayo kwa Mungu.
You get that honor that comes from God.
Hata kama ni biashara, ishara iwe kubwa.
If it's a business, it should be a very big business.
Chochote kilicho chako Mungu ataka kiinue juu.
Then God wants to uplift anything that is yours.
Maana haki huinua.
Because righteousness exalts.
Je, mnataka kuinuliwa?
Now, do you want to be exalted?
Tafuta kitu kinaitwa haki.
You do what this thing, which is called righteousness.
Muongo hawezi kuinuliwa.
Any liar cannot be uplifted.
Muongo hawezi kuinuliwa.
A liar can never be uplifted.
Tutafute haki asubuhi ya leo.
Let's seek this righteousness this morning.
Mwambie Mungu, nipe kutenda haki.
You tell God, make me do what is right.
Maisha mabaya ambayo yananifuata,
Such bad lives which are following me.
kumbe umewekewa kitu hapo mbele.
And yet there's something that right ahead of you.
Uinuliwe wewe hata ushangae.
Then you'll be exalted so much that you get surprised.
Hata watu waseme huyu mtu alienda wapi?
Until people say, where did this man go to?
Hata leo ana maisha mazuri namna hii.
So as to give him this nice life he has like this.
Hapo hapo kwao, hapo kwao, hapo.
At his own home then.
Kitu ambacho alikuwa akifanya ni haki.
The thing that he was doing was righteousness.
Ukitenda haki tu kuinuliwa kunakuja.
If you do what is right, then exaltations will come to you.
Na ukitenda mabaya kushushwa chini kunakuja.
And if you do anything wrong, then you'll be brought down.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tutafute haki asubuhi ya leo.
Now God says we should seek this righteousness this morning.
Asubuhi ya leo tutende haki ili ukaweze kuinuliwa.
This morning, let's do what is right, so that you may be able to be exalted.
Hata ukitoka mkutano huu utakuwa na kumbukumbu moyoni mwako.
So when you leave this crusade, you'll have a good record in your head.
Mambo haya singeyapata, nilisikia neno hili, leo unaona maisha yangu iko namna hii.
I could never get these things. I had this word. Today you see your life being this way because you are now exalted.
Maana umeinuka. Aliye chini anaonekana yuko chini, aliyeinuka naye anaonekana ameinuka.
Whoever is down will be seen to be down there. That one was exalted will be seen as being exalted.
Sasa watu wanatafuta umeinuka kivipi?
Now people want to know how you have been exalted, and yet because of doing what is right.
Kumbe ni kutenda haki. Amen. Hebu soma tena hapo hapo.
Amen. Read again, please, right there.
Mungu kumbe anataka tuinue asubuhi ya leo na maisha yetu yote, popote unapoenda tunakuombea.
God wants to exalt us this morning and all our lives, wherever we go. We're praying for you
Popote unapoenda kibiashara, popote unapoenda una lengo zuri, tarajia kuinuliwa na Mungu wiki hizi,
so that whenever you go in your business, whatever you go, you have a good aim and purpose. Expect some exaltation from God on these weeks.
na Mungu atafanya hivyo.
And God will do exactly this.
Amen.
Amen.
Umesikia ushuhuda huyu mama akishuhudia.
You have heard the testimony. Our mother here testifying.
Usiyumbe yumbe, tulia tu.
Do not shake. Just stay like that.
Wa kuokoa yuko, naye anaitwa Bwana Yesu aliye ndani ya mwanzilishi wake.
The Savior is right there. And his name is the Lord Jesus, who is inside his founder.
Amen. Kwa hivyo usiogope, usiogope.
Amen. Therefore, don't fear. Never be afraid.
Mawaidha waliotangulia kuyapewa,
All those things will be preceded being given.
kaa kwa hayo hayo.
Abide by those things.
Yeye ameona mengi, Anaweza kutufaa wakati wowote kuanzia leo na kuendelea.
She's seen so many things. She can be of benefit at any time from today and going on.
Ni msaada mkubwa sana katikati yetu.
She's of very great help to us, among us.
Hatuko peke yetu.
We are not alone.
Tuna mtu.
No, we have somebody here.
Amen.
Amen.
Tuna mtu.
We have some.
Mungu amenitia nguvu.
God has strengthened me.
Hivi nimeamkia asubuhi hapo soko Kikamba, sijui unaitwaje?
Right now, I woke up this morning,
Gikomba.
whatever you call it, Gikomba Market.
Kumbe yuko kwingine.
And yet you had gone to another place.
Kuna mtu mmoja alikuwa amezoea kwenda nyumba ya mwenyewe usiku usiku.
Somebody was used to go to the house of other people at night.
Si miaka iliyopita, si ni maneno ya nchi nyingine, hii yetu.
And not in the past years. These are not things of any other country but ours here.
Usiku usiku anaenda kutembelea mama fulani, akaenda akaporomoka kwa shimo, akapiga kelele apate msaada.
He would go to visit a certain lady at night. Then he dropped in a pit. He shouted to be helped.
Na wao lazima wamuulize ulikuwa unaenda wapi, ili uokolewe na hao watu, ni useme ile kweli.
And they must ask him, where were you going to? For you to be saved by these people, you must say the truth.
Haya, sasa ni kuinuka huko.
Okay, is that being exalted?
Huko si kuinuka, huko ni kuangushwa chini.
That's not exaltation at all. That means you've been dropped down.
Mungu anataka muinuke tangu sasa,
Now God wants you to be uplifted from now.
uende juu kabisa, uwe na biashara nzuri isiyo ya kawaida.
You go very high up. You have a very good business, which is not that ordinary.
Amen, isiyo ya kawaida.
Amen. Which is not just ordinary.
Mungu anatafuta, anasema dhambi hii haiko na mtu mmoja, ina wanadamu.
God is seeking, saying this sin it's not only for one person, but it's all the human beings.
Mimi sikwambii wewe mdhambi, mimi ninazungumza la Mungu.
I'm not telling you whether you're a sinner. I'm talking to God.
Mimi mwenyewe najua nilikuwa huko,
Well, I know that I was there.
nilikuwa nimepewa jina nikiwa sijaokoka, maana ni mtu mpole, lakini matokeo ni mabaya.
I'd been given a name when I wasn't saved because I was a very calm person, but the results were very bad.
Hasa ukiniona niko mpole kabisa.
When they see me, I look very polite.
Leo huona mtu anakusalimia hata anaenda chini kabisa,
Today you see somebody greeting you, he goes far down there.
lakini ndivyo ulivyo huko ndani.
And is that how you are inside?
Na usikuwa na mipango mingine.
You may have some very different plans.
Hata Yuda alisalimia hivyo hivyo.
Even Judas greeted in the same manner.
Yesu akamwambia, nimejua maneno yako, fanya yale ambayo umeyafuata.
But Jesus told him, I've known your affairs. You do what has brought you here.
Akaanza hayo.
He started those things.
Sasa Mungu anatafuta hata saa hii.
Now God is seeking even at this time.
Mungu anazungumza hata saa hii.
God is talking even at this time.
Mungu anakuona mahala ulipo.
God is seeing you exactly where you are.
Je, mtu wa kutenda haki?
Now then, are you one who can do what is right?
Kama mtu wa kutenda haki, tarajia kuinuliwa kuanzia sasa.
If you're one who does what is right, you expect to be exalted right from now.
Tarajia uwe na matumaini hayo.
Expect that. You should have that hope.
Kama una neno ambalo linakusumbua, linakufanya kuwa mdhambi hapa duniani, njoo utengeneze hilo neno.
If you have anything which is disturbing you, it makes you a sinner on this earth. Come and amend the thing.
Yesu alikuja atuokoe na kila aina ya udhaifu, na yuko tayari asubuhi ya leo.
Jesus came so that he may save us from any type of weakness. And is quite ready this morning.
Mimi nasa kawa na maneno mengi au niwe na mafupi,
I may have some many words or maybe very brief, but then even if it is that brief, God wants to exalt us so that we get away from anguish and shame, that we may get honor in our lives.
lakini hata kama ni mafupi, Mungu anataka atuinue tutoke katika dhiki na aibu, tupate heshima maishani mwetu. Mungu anaangalia hilo tu.
God is just looking at that.
Aibu iko ulimwenguni, watu wanafanya maneno ya aibu huku wanatarajia kuinuliwa na Mungu.
Shame is in the world. People are committing very shameful things while they're expecting exaltations from God.
Mungu atakuinua unapoendelea kutenda haki.
God will exalt you when you continue doing what is right.
Unapoendelea kutenda haki.
When you continue doing what is right.
Tendeni haki ndugu zangu.
Do what is right, my dear brethren.
Uongo haokoi mtu, fitina haiokoi mtu, uchungu moyoni hakuokoi mtu.
Then lies won't save anybody. Discord doesn't save anyone. Bitterness in your heart will never save anyone.
Tenda haki mahala ulipo.
You do whatever is right wherever you are.
Bwana Yesu alibaki pale juu ya msalaba, dunia nzima ikamuona ni mudhaifu.
The Lord Jesus was put right on the cross up there. The whole earth looked at him as a very weak person. Finally, when he finished the work,
Mwisho alipomaliza ile kazi, amewekwa mkono wa kulia wa Baba
he's now put on the right-hand side of the Father,
akitazama ufalume wa Baba.
looking at the kingdom of the Father.
Mbona hili neno lilinenwa masikioni mwetu?
Then why is it that this word was put in our ears?
Mungu ana sababu.
Now God has a cause for that.
Mungu anataka atende hivyo, akuweke mkono wa kulia usio na matatizo.
God wants to do exactly that. That he puts you on his right-hand side, which doesn't have any complications.
Amen.
Amen.
Usio na matatizo.
Which never has any complications.
Kila mtu duniani huomba,
Each one on this earth, people will always pray.
weka peponi Bwana, weke huyu mtu peponi.
Put him in paradise. Put this man in paradise.
Peponi iko tu, lakini je, una haki?
Now paradise is there. But then are you righteous to get there?
Hata malaika wakashuka hapo, lakini mwenyewe hujakubali, huingii peponi.
Even if the angels come down there. But if you have not agreed, you'll never enter into paradise.
Amen.
Amen.
Si kule kufa tu ndio unaingia peponi.
Not that when you die, you go straight to paradise.
Mbona biashara si nzuri?
Why is it that your business is not good?
Mbona una maisha magumu?
Then why do you have some hard lives?
Unaweza ukawa peponi ungele duniani ukawa mtu wa furaha,
You can be in paradise while on this earth and become a very joyful person.
ukawa mtu aliyebarikiwa.
To be a person who is very fully blessed.
Mtu anaiba kwa nini?
Why does one steal?
Haamini kwamba Mungu anamuona.
He doesn't believe that God sees him.
Anasema Mungu ameniacha, ngoja niibe mimi mwenyewe.
He says, God has forsaken me, let me just steal.
Tulia, tulia.
Stay very calm.
Mungu anataka kuinue, maana haki huinua taifa.
God wants to uplift you. Because righteousness will always exalt a nation.
Na wewe ni taifa na mimi ni taifa, sote dunia nzima.
And you are a nation now. I'm also a nation. The whole earth is a nation.
Mungu anataka tuinue.
God wants to uplift you.
Hata ombi nitakaloomba hapa si ombi tu Kitale ibarikiwe tu.
Even the prayer I'll make here, I don't pray for Kitale to be blessed. Oh no.
Dunia nzima ibarikiwe.
The whole earth to be blessed.
Dunia nzima.
The whole earth, that is.
Ukitembea ukifika nyumba ile unasikia oh hallelujah.
When you walk, go to that house and you hear somebody saying hallelujah.
Ukirudi upande huu oh hallelujah.
Or to this side, you hear somebody saying hallelujah.
Ukienda mbele unasema Bwana asifiwe.
If you go ahead, get somebody who says praise the Lord.
Hii ndiyo haki.
This is what is right.
Amen. Kwa hivyo baraka hizi si za Kitale peke yake.
Amen. And therefore, these blessings, they are not for Kitale alone.
Haya, Mungu anaanzia hapo Kitale basi.
Okay, God is starting from Kitale then.
Halafu anyoshe mkono Lodwar.
And then he straightens his hand over to Lodwar.
Anyoshe mkono na sehemu nyingine, ili watu wa Mungu wapate kufanikiwa.
And he straightens his hand again to some other areas for the people of God to become prosperous.
Hata mkitoka hapo unaimba mwenyewe humo njiani mambo makuu Mungu ambayo amekutendea.
So when you leave this place, you sing on your own at home for the very good things that God has done for you.
Amen.
Amen.
Lakini ili ufanikiwe, toka katika njia zako.
But for you to prosper, get away from your ways.
Toka katika njia zako, toka.
Get away from them. From your ways, get away from them.
Ni njia gani hiyo?
Which way is that?
Tenda haki.
Do what is right.
Kama huna haki, acha.
If you're not righteous, do away with it.
Shika kazi ya kutenda haki.
Start doing what is right.
Hata hutaombewa.
You won't be prayed for.
Hutaombewa.
You'll never be prayed for.
Ombi linaombwa hata hutawekewa mkono.
The prayer will be made when nobody will put his hand on you.
Na Mungu atafanya kazi na ile haki iliyo ndani yako.
And God will work with that righteousness which you have in you.
Rahabu mwanamke kahaba, dunia nzima inamjua, lakini akatenda haki, akaficha watu wa Mungu.
Rahab, a prostitute, the whole earth knew her. But then she did what was right. She hid the people of God.
Hakusema nashukuru nimepata waume watatu,
She didn't say, I'm so grateful I've got three men.
najua haja yangu itakuwa nzuri leo.
I know my condition will be very good today, no?
Hapana, akawaficha wahubiri.
She hid those preachers.
Hiyo ni haki hiyo.
That's what righteousness.
Kaeni hapa.
Sit down here.
Maadui wakaja, kuna wageni wameingia hapa, wako wapi?
The enemies came. You have strangers inside here. Where are they?
Rahabu akasema hebu shikeni njia hii, wako hapo kwa geti hapo.
Rahab said, follow this way. They have just gone away. Maybe they're at the gate.
Mbio.
They went there.
Halafu watu wale wakawaambia wateremkeni.
Then she told these people, descend.
Akawatoa na njia nyingine.
She took them away in another way.
Wakarudi kwa Joshua waliokuwa wamewatuma kupeleleza hiyo nchi.
They returned to Joshua, who had sent them to spy on that land.
Akarudi akapeleka habari.
Then they took this information to him.
Akasema tungeuawa, lakini kuna mwanamke kahaba wa nchi hiyo,
They said we would have been killed. But there's a prostitute of that country.
yeye ndiye aliyetusaidia.
She's the one who helped us.
Angalieni haki, ninazungumza kitu haki.
Now look up at this righteousness. That's what I'm talking about.
Yoshua akasema hivi, rudini huko huko kwa huyo mwanamke, mkamtoe yeye, babake na mamake na ndugu zake na familia yote, muwatoe, muweke sehemu nyingine, ndio muangamize huo mji.
This is what Joshua said. You go back to that woman and take her out together with her father and her mother and all her siblings and the whole of her family. Take them out and put them in another place. Then you destroy that city completely.
Babake hata ananusa tumbaku, hayuko kanisani tena.
The father was sniffing snuff. He was not in a church.
Akaambiwa huyu aingie mbinguni, maana kuna mtu mwenye haki hapo, alikuwa anaitwa Rahabu, kahaba mkubwa, anatia watu mbinguni kwa kutenda mema.
And it was said this one should go to heaven. Because there's a righteous person there whose name was Rahab, a very great prostitute. Putting people to heaven because of doing what was good.
Ndio nakwambia, sitaki nikufanye mudambi mimi.
That's why I'm telling you, I don't want to make you a sinner at all.
Sote tufanye wadambi na Mungu.
Huh? We were made sinners by God.
Ukubali moyoni useme mimi na makosa.
Just accept it in your heart and say, I have so many transgressions.
Rahabu hakukaa hivyo.
Rahab just didn't stay just like that.
Ana kitu alichokifanya kikapendeza mwanadamu na Mungu.
There's something that she did that pleased the human beings and God.
Hata Mungu akaridhika, akasema mamako yuko wapi?
Until God was contented and said, where's your mother?
Babako yuko wapi?
And where's your father?
Ndugu zako wako wapi?
Where are your siblings?
Waingie pale.
That they may enter there.
Kahaba anaingia mbinguni jameni.
A prostitute getting into heaven, my dear.
Haki huinua jameni.
Righteousness will surely exalt.
Je, mnataka kuinua ndugu zangu hapa Kitale?
Now, do you want to be exalted at Kitale, my dear brethren?
Na Mungu atafanya hivyo hata kama mudambi na ya chuma yenyewe.
And God will do exactly that. Even if you have this sin of iron,
Lakini useme leo nageuka.
but you say today I'm changing.
Rahabu aligeuka.
Rahab changed.
Alipoona hao wanaume angesema leo ni baraka ya ajabu hii, nimepata wanaume watatu na kila mmoja hapa kama atanibariki si ni pesa nyingi.
When she saw these men, she would have said, today is a wonderful blessing to me. I've got three men. And if each one of them will bless me, this is a lot of money then.
Akafanya total akajua nitakuwa hizi.
And she made some mathematics, said this is the much I would get.
Rahabu akasema hapana, hawa watu wanafaa, hawa watu wana haki.
But Rahab said, no, these people are very good. These people are righteous.
Maana hata kutembea kwenyewe kulionyesha hawa watu wana haki, hata kuzungumza kwenyewe walizungumza wakijulikana huyu ana haki.
Because even their working showed that they were very righteous. Even when they talked, it was known that this one is righteous.
Ndio sasa Rahabu yuko mbinguni na familia yao yote.
And that's now why Rahab is in heaven with the whole of her family.
Haki huinua taifa.
Righteousness will always exalt a nation.
Unaweza ukainuka ndugu yangu, na tayari Mungu alianza tangu jana kututoa kwa yale yasiyofaa,
You can be exalted, my dear brother. And God started from yesterday to take us away from those things which are not good,
ili Mungu afanye kazi na wewe.
so that God may work with you.
Usikae hapo ulipo, tabia ile uliyokuwa nayo, mwenendo ule uliokuwa nao, kusingizia watu ni wachawi.
Don't sit just where you are with that habit you had before, with that conduct you had before, condemning people as wizards.
Toka hapo mahala, toka hapo mahala, umwambie Mungu nisamehe, nimenena watu wengi.
No, get away from that place. Get away from that place and tell God, forgive me. I've spoken against so many people.
Maana unaposema fulani ni mchawi,
Because whenever you say so and so is a wizard,
Mungu anasema utahukumiwa, kwa sababu unasengenya watu, unahukumu watu, unasema huyu ni muovu hivi.
God says you will be judged because you are backbiting people. You are judging people. You say this one is evil this way.
Kata shauri asubuhi ya leo, Mungu ametuleta ili uendelee kujua lile neno ambalo lilikuwa likifundishwa bado linaendelea.
Better decide this morning. God has brought us here for you to continue knowing that whatever was being taught is still continuing.
Haki huinua taifa.
Righteousness will always exalt a nation.
Hutachelewa, ingawaje inaonyesha kuchelewa, lakini hutachelewa.
You'll never delay. Even though it shows some delay, but you won't be late.
Wewe endelea kutenda haki, pendeza Mungu na wanadamu.
Just continue doing what is right. Please God and the human beings.
Amen.
Amen.
Pendeza Mungu na wanadamu.
Please God and the human beings.
Siku hii ya leo, soma kitabu cha Waebrania.
This day, read the book of Hebrews.
Kitabu cha Waebrania.
Book of Hebrews.
Neno ni haki tu,
The word is righteousness, the soul.
na mtu aliye na haki hupata mema.
And any righteous person will always get good things.
Mungu anasema nitamuinua.
God says, I'll uplift him.
Mungu yuko tayari kutuinua.
God is quite ready to uplift us.
Wewe nawe uko tayari kuinuliwa.
We should be ready to be uplifted as well.
Waebrania, soma Waebrania 11 mstari wa 24.
Book of Hebrews chapter 11, verse 24.
Hiyo ni njia ya kutufikisha kwa Bwana Yesu.
That's the way making us go to the Lord Jesus.
Biblia ni njia.
The Bible is the way.
Neno la Mungu ni njia.
The Word of God is the way.
Hebu soma Waebrania 11 mstari wa 24.
Read, please. Book of Hebrews chapter 11, verse 24.
Au haipatikani nafikiri.
Maybe it's not obtained.
Panasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa binti ya mtoto wa binti Farao.
It says, when Moses had become an adult, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Yaani ni mjukuu wa Farao.
That means a grandson of Pharaoh.
Musa akakataa.
But Moses refused that.
Akaondoka kabisa.
And he in fact led the place away completely.
Ndiye yule mjukuu wa Farao.
There goes the brother-in-law.
Akasema sio hivyo, mimi naenda kule kwa ndugu zangu kule.
He said, that's not the case. I'm going to my siblings out there
Kama ni shida nikapate shida na wao.
so I can suffer together with them.
Amen.
Amen.
Musa ndivyo alivyofanya.
That's what Moses did.
Sijui nawe leo utafanyeje.
I don't know what he will do today.
Na akatoka kwa Farao.
And he got away from Pharaoh.
Na kuna kila kitu.
And there was everything there.
Vyakula viko, maisha ya anasa iko, lakini Musa akaondoka.
Lots of food there, every type. All luxurious lives were there. But Moses departed.
Hana hata gari, akaondoka na miguu.
He didn't even have a car, so he left on foot.
Hana hata shati.
He never had a shadow on him.
Anaondoka ndiye yule.
He was living and they were seeing him.
Je, nawe sijui leo utaondoka?
I don't know whether he'll depart today, get away from your ways, for God to be able to uplift us.
Utoke katika njia zako ili Mungu akaweze kutuinua. Kama umepata soma.
If you have got the place, please read.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
By faith, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin.
Mtu mzima huamua la kufanya.
An adult will always decide on what to do.
Anaweza kusema naenda Eldoret na miguu na ni usiku.
He can say, it's night, all right, but I go to Eldoret on foot.
Mtu mzima huyo Mtoto hawezi.
That's an adult. A child can never do that.
Hawezi.
He cannot.
Hata watu wanapita pita kungeli mapema, yeye akitumwa nyumba ile anasema kuna mtu kule.
When people are passing by, when it's still early, so when he's sent to that house, he says there's somebody there.
Tena haendi kweli basi.
And surely he won't go.
Anasema kuna mtu huko.
He'll say there's somebody there.
Ndivyo alivyo kule moyoni, maana mtoto.
That's how he is in his heart because he's still a child.
Lakini mtu mzima hata kama ni Nakuru na miguu anaenda.
But an adult, even if it is to Nakuru, he can walk there.
Anasema kitakachotokea tutapambana nacho.
He says, surely I'll struggle with whatever comes up.
Lakini mtoto hata hajaulizwa na harakale hapo alipo.
But a child, even before he's asked, he starts diarrhea.
Tutafute kuwa watu wazima wa kiroho.
Let's seek to become adults spiritually.
Amen.
Amen.
Tuwe watu wazima.
We should be adults.
Mtoto ni muoga.
A child will always be a coward.
Mtoto ana wasiwasi.
A child will always be worried.
Haamini ataishi vizuri.
He doesn't believe on how he live and he cannot live well.
Ana uoga maana ni mtoto yeye.
He has this cowardice because he's still a child.
Na yoyote afanyaye dhambi kule moyoni ni mtoto.
And whoever commits any sin, he's a child in his heart.
Maana sijaona mwenye dhambi ameenda kutenda dhambi halafu aje aseme nyamazeni, nataka niwaambie.
Because I've never seen a sinner having gone to commit a sin, and then he comes to say, keep quiet, I want to tell you something.
Mnaniona hivi?
You see me this way?
Nimetoka mahala fulani nimefanya hivi na hivi.
I come from a certain place, I did this and that.
Hakuna. Hakuna.
There's nothing like that.
Maana hawa watu ni watoto hao.
Because these people are still children.
Lakini mtu mzima akifanya kitu chochote anasema hapa sikuenda sawa.
But an adult, when he commits anything, he'll say, I didn't do whatever was correct here.
Kwa hivyo ndugu zangu mnisamehe.
Therefore, forgive me, my dear brethren.
Siku moja mimi nilikuwa ni mpishi wa wahubiri.
One day I was cooking for preachers.
Hata ukiniona ni mhubiri hapa nilianza kuwapikia.
And so when he see me as a preacher, I started cooking for them.
Hao wahubiri na wapa sima na wananihubiria.
I would give them maize meal and they would preach to me.
Siku moja nikapika sima yangu ambayo ni ya wahubiri, unga ukazidi.
One day I made my good maize meal, which was for the preachers, but there was too much, too much flour.
Hata kushika hivi napukutika.
And so when you touch it, it's just scrambling off. I said, what shall I do now?
Nitafanyaje hapa? Roho ya utoto ikaja.
This childish spirit came to me.
Nenda pale kwenye mandizi, uchimbe shimo, ufinike, uondoke ukapike nyingine.
Go where those bananas plantations are, you dig a hole, cover this maize meal there, leave and go and then start cooking some more.
Nikaondoka kahatua kidogo.
I made a step a little bit,
Nikasikia sauti inaniambia, pamoja na hayo itajulikana tu.
and then I had a voice telling me, okay, you'll be known all the same.
Oh.
What?
Basi kasema ngoja.
Then I said, let me wait.
Nikaenda huko kwa wahubiri.
I went to where the preachers were, in the house in which they lived.
Ile nyumba wanayoishi. Kakuta wazee wa kanisa watatu pale.
I met three church elders there.
Nikamwambia naomba msamaha sana.
I told them, asking for forgiveness.
Kwa nini nimepika sima mimi kama nilivyo mpishi,
Why? I made the maize meal as a cook as I am, but it's not good.
lakini imekoseka? Mzee wa kanisa mmoja akasema fanya hivi, wewe kaitayarishe uilete hapa.
One church elder said, go and prepare it and bring it to me, to us here.
Tule kama tutahara kuhara kutaisha.
And let's eat so that when we diarrhea, this will come to an end all the same.
Nilitoka pale na nguvu mpya.
I left that place with very new strength.
Unaona haki hiyo?
You see what is right now?
Amen.
Amen.
Unaona kazi ya haki hiyo?
You see the work of righteousness.
Lakini ni aibu nikaseme mimi nimepika sima mbichi.
But it's shameful for me to say I've made some bad maize meal.
Ndugu zangu, acheni aibu.
My dear brethren, do away with shame.
Aibu ni kitu ambacho kinaharibu mtu.
Shame is something that can destroy somebody.
Hakiwezi kumtia mtu nguvu kuzidi kusonga mbele mbele za Mungu.
It cannot strengthen anyone. Going before God very well.
Kwa hivyo watu ni wakate shauri.
Therefore, people must decide.
Musa akawa mtu mzima, akatoka utotoni, akasema sasa mimi naenda kule kwa ndugu zangu,
Moses was an adult. He got away from being a child and said, right now, I'm going to where my brethren are.
ikiwa ni shida nipate shida na wao.
If it's a problem, I go ahead and suffer with them.
Musa akatoka.
Moses departed.
Ni yeye huyo aliyepasua bahari na fimbo tu.
He's the same man who cut through the sea using a stick.
Mungu anamtumia kwa nini?
Why was God using him?
Alikubali kutenda haki.
He agreed to do what was right.
Alikubali kutenda haki.
He agreed to do what was right.
Alisadiki kutenda haki.
He trusted in doing what was right.
Sasa nawe ulipokata shauri, umwambie ni mimi Mungu, sina haki, nafanya vitu ambavyo sivyo, kudhulumu dhulumu mwingine au wengine.
Now, when you decided, now say, tell him, it's me, God, I don't have any righteousness. I'm doing things which are very wrong. Oppressing some other people, so many other people.
Kudhulumu maana yake kuwaonea.
Oppressing means going against them.
Mtu ana pesa zako na wewe unamtishatisha.
One has got your money and you threaten him.
Si hivyo ndugu zangu, si kimungu hicho.
That's not the case, my dear brethren. That's not godly at all.
Mungu anataka umujenge huyu mtu apate furaha.
But God wants that you edify this man to become joyful.
Amen.
Amen.
Umujenge apate furaha, awe na matumaini ya kuishi vizuri.
Edify him to get some joy. Let him have some hope of living very well.
Kwa hivyo mkitaka Mungu afanye kazi, Mungu naye yuko tayari kufanya kazi, lakini aibu, bado niko kwa neno aibu.
And so if you want God to work, God is also very ready to work. But this shame, I'm still in this word shame.
Aibu haliinui mtu, inamshu.
Shame will never exalt anyone. Chance the Lord Jesus.
Mpeni nafasi Bwana Yesu aingie Maishani mwetu, akaweze kutuokoa, akaweze kutuweka huru.
Give the Lord Jesus the chance to you. to enter in your lives, that he may be able to save us, so he may be able to set us free.
Amen.
Amen.
Yesu anatosha ndugu zangu.
Jesus is quite sufficient, my dear brethren.
Mahala ambapo umekaa, mahali ambapo umekaa, moyoni mwako mwambie Mungu, nimeamua kutoka kwa yale maneno yangu yale yasiyofaa yale.
Wherever you're seated, the place you're seated right now, in your heart, tell God, I've decided to get away from my affairs, those things which are not good.
Mwambie Mungu, nishike mkono sasa, usiniache.
Just tell God, hold me by your hand, by my hand. Don't leave me.
Mwambie Mungu, usiniache, niende pamoja na wewe.
Tell God, don't leave me, that I may move together with you.
Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza, je, unadaiwa?
First thing, now are you indebted?
Una madeni hata huna la kufanya.
You have so many debts that you have nothing to do.
Mimi sina nguvu ya kuondoa madeni, lakini kuna yule Yesu mwana wa Mungu ndiye tutakayemuomba, yeye atakuondolea hayo matatizo.
I don't have any strength to remove the debt. But Jesus, the Son of God, is there. We shall pray to him. He will remove them for you. All the complications from you.
Ni kitu gani kingine unakitaka?
What is it that you want?
Ni neno lipi ambalo unalikataa, hulitaki na linakufuata?
Another thing. What is it that you are refusing? You have rejected it, but it's still following you.
Yesu yuko tayari kubadilisha mambo yote hayo.
Jesus is quite ready to change all those things.
Amen.
Amen.
Mungu atabadilisha.
God will change them.
Mungu atabadilisha.
God will change them.
Yuko tayari kubadilisha hata saa hii.
He's quite ready to change even at this time.
Mkiwa tayari, yeye naye yuko tayari.
While you are ready, he is also ready.
Lakini tokeni Misri.
But then, get away from Egypt.
Misri.
Egypt.
Watu watoke Misri.
People should get away from Egypt.
Si, nyinyi ni wafanyikazi wazuri kazini kwako huko, hata tajiri anafurahia.
You are very good workers in your job somewhere. Even your employer is very pleased with you.
Lakini shida ni kwamba hujui pesa zinaenda wapi.
But the problem is that you don't know where your money goes to.
Hivyo ndivyo nilikuwa nikiona, nikasema sasa nimefanywaje mimi?
That's what I used to see. I said, now what has happened to me?
Hizi pesa zinaenda wapi?
Where does this money go to?
Na wakati huo nilikuwa hata sijaoa, hata nikafika kuoa, sizioni zinaenda wapi.
And at that time I wasn't married until I got to the stage of marrying. I didn't know still where my money was heading to.
Mungu akanijalia kusikiliza injili kama leo, mtumishi wa Mungu akifundisha, nikajifunza kuchukua hayo, kuchukua hayo, naenda nachukua hayo, naenda nachukua hayo.
God enabled me to listen to the gospel like today. When the servant of God was teaching, I learned how to take those things, to take them. I go and take them and take those things.
Mungu akanisaidia, hata leo angeli ananisaidia.
God helped me, and He's still helping me even today.
Je, uko tayari nawe usaidiwe?
Are you ready to be helped also?
Utatoka kwenye matatizo.
You'll get away from the complications.
Yesu ni mwana wa Mungu, yuko tayari kutupa mema, yuko tayari kukuweka huru.
Jesus, the Son of God, is quite ready to give us good things. He's quite ready to set us free.
Kama kuna neno limekuwa kikwazo maishani mwako, usione aibu, usione aibu.
If there's anything which is an offense to you in your life, don't be ashamed. Don't see any shame there.
Atakayekuwa na utukufu wa Mungu si mwingine ni wewe.
There's nobody else to see the glory of God but you.
Amen.
Amen.
Tutarudia kumwomba Mungu, Bwana aondoe roho ya aibu.
We shall repeat praying to God for the Lord to remove the spirit of shame.
Aibu ni kitu kibaya, huwezi ukainuka maishani mwako, na Mungu anataka kuinue maishani mwako.
Shame is a bad thing. You can never be uplifted in your life. And God wants to exalt you in your life.
Kata shauri mahala ulipo.
You better decide wherever you are.
Umeteseka siku nyingi, umesumbuka siku nyingi, hukuona mema, unaona mabaya usiku na mchana.
You've suffered for so many days. You have suffered for so many days. You didn't see any good things. You see evil things day and night.
Kata shauri mahala ulipo.
You better decide wherever you are.
Yesu anataka kuja hapo, anataka aje hapo ulipo hapo.
Jesus wants to come right there. He wants to come to exactly where you are.
Shida yako ameijua, shida yako ameiona, ndio maana amekuleta mji wa Kitale ili kusudi usikie haya maneno.
He has known your problem. He has seen your problem. That's what brought you to Kitale. So that may hear these words.
Mfanyi biashara yoyote anatarajia faida kubwa.
Any business person is expecting to get some very high profits.
Wewe hata faida hakuna, hata shilingi.
But you don't see even a shilling of your profit.
Kata shauri mahala ulipo.
You better decide wherever you are.
Yesu anayajua hayo, Yesu anayaona hayo.
Jesus knows those things. Jesus is seeing those things.
Ni wewe ukate shauri mahala ulipo.
It's for you to decide wherever you are.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari?
Are you ready now?
Yesu naye yuko tayari.
Jesus is also ready.
Yesu yuko tayari.
Jesus is ready.
Mukija kwa maombi, njoo ukiwa una hakika kwamba mimi sitatoka bure hapa.
When you come for prayers, come while you are very certain that I won't live here without something.
Mungu wangu najua ataniokoa.
I know my God will save me.
Mungu wangu najua atanipigania.
I know my God will fight for me.
Ukiwa na hilo moyoni mwako, unajilaumu mwenyewe, unajilaumu mwenyewe.
If you have that sort of thing in your life, you blame yourself. You just blame yourself.
Nimejua ni dhambi zangu, Mungu nisamehe.
I've known the Roman sins. Forgive me, God.
Unaona, Musa alikuja akavuka bahari, wewe nawe utavuka.
You see, Moses crossed the sea. You will also cross.
Nyinyi nanyi mtavuka, hamtakuwa Misri kila siku.
All of you will cross. You'll never remain in Egypt every day.
Naamini mtavuka mkiamini.
I believe that if you believe, you'll surely cross.
Amen. Je, mnaamini mtavuka?
Amen. Now, do you believe that you'll cross?
Musa aliamini atavuka, hata hakuwa na wasiwasi.
Moses believed that he would cross. He wasn't worried at all.
Si dini fulani ndio itakufanya uende mbinguni.
So a certain religion will make you go to heaven.
Yule asikiaye neno la Mungu.
That one who hears the word of God.
Mungu anasema ukisikia utakaa salama bila kuogopa mabaya.
God says, if you hear, you'll dwell very safely without fearing evil things.
Lakini dalili za mtu asiyesikia hatoki mabayani.
But the signs of one who doesn't hear will see him not getting out of troubles.
Na ni aibu tu, kitu aibu.
And because of shame, the thing that you call shame, walk along.
Tembea, ukisikia mahala kunafundishwa neno kama hilo,
If you hear anywhere that word being taught, don't pass by.
usipite, ingia hapo useme niombeeni.
Get in there and say, pray for me, please.
Aibu.
Shame.
Neno aibu.
The word shame.
Haya, umeoa.
Okay, you're married.
Ukifika usiku, huyo mchumba anaota yuko nje, kumbe yuko hapa.
At night, then the wife dreams is going outside, but yes, she's there.
Hapo kwenye mattress mpya na blanketi mpya.
Right where you have a very new blanket, a new mattress.
Unafikiri utasikiaje wewe?
How will you feel?
Sijui niende kwetu, sijui nikakae wapi, sijui nimwambieje.
I don't know whether to go back to her home. I don't know where to stay. I don't know what to tell him.
Na kote hiyo ni aibu.
And all those things are because of shame.
Mwambie ndugu, mjaribu amekuja hapa.
Tell him, brother, okay, the tempter has come to me.
Hivi nimefanya haja hapa.
Right now, I've relieved myself right here.
Pole, sijui nitafanyaje. Naenda kulala kule chini.
Sorry, I don't know what to do. I want to go sleep down there.
Ambo wewe lala hapo tusiwe na wasiwasi.
But I thought, no, just sleep here. Don't worry at all.
Kwani ya nini nikusumbue?
Why should I disturb you?
Eh?
Yeah?
Aibu.
Shame.
Ndugu zangu, aibu ni mbaya.
My dear brethren, shame is a very bad thing.
Kataeni dhambi ya aibu.
Reject this sin of shame.
Hiyo hata wanakwaya najua wameimba na watauimba tu.
That one, the choir members they know will sing, and they know and they sing and they'll sing.
Watakuwa wakiimba, ukisikia wameimba hiyo nyimbo usiiache.
If you hear them singing this song, don't leave it.
Chukua uende nayo nyumbani mwako.
Take it and go with it to your house.
Mungu atafanya kazi na hiyo kaseti.
God will work with that cassette.
Mimi siku moja mtumishi wa Mungu Joseph Katana alinituma Lodu, alini hapa hapa
One day, when the servant of God, Joseph Katana, he sent me to
Kapenguria,
Kapenguria
kaenda kuhubiri huko.
to go to and preach there.
Kudugu mmoja akaja akaniambia, unaniona hivi na matatizo makubwa sana.
One brother came and told me, you see me, I have so many great problems.
Mimi hata ikaenda wapi siachi taweli,
Wherever I go, I don't leave a towel
kwa sababu najua mambo itaharibika. Sasa itatandika, itakuwa ikinywa ile yale haja, hana amani.
because I know things will be spread, so I spread it. It will be absorbing the urine. He didn't have any peace.
Lakini ukitaka iende, hata usichukue taweli, nenda kwa wahubiri waambie, mimi na ugonjwa mmoja unataka upone huu.
But if you wanted to go, that you don't carry any towel anymore, go to the preachers and tell them, I have one disease. I want you to be healed.
Ugonjwa gani?
What disease is this?
Kwenda haja ndogo vitandani.
Relieving myself in bed.
Oh, unaambiwa hapo hapo funga macho.
I see. You're told right there, close your eyes.
Utarudi wewe, hutafanya hivyo tena, utakuwa ukifanya nje.
You'll go back then. You never do that again. You'll be doing it outside.
Amen.
Amen.
Fanyeni hivyo watu wa Mungu.
Do that, you people of God.
Mnaacha haki yenu inakaa tu.
You're living your right, just saying your right, are just saying it around there.
Mnaacha haki yenu inakaa tu. Hakuna maisha ambayo utaishi, eh?
There isn't a life which you live, yeah.
Sijui nikushuhudie vyangu.
I don't know, maybe I testify to you about myself.
Nikiwa nimeanza kuhubiri.
When I started preaching, now then, I didn't have anything.
Sasa sina kitu. Sina kitu.
I didn't have anything.
Haya, nakopa.
Then I would borrow.
Naenda kuhubiri narudi.
I go to preach and come back.
Nakopa.
I borrow.
Siku moja nikachukua mfuko wangu kwa jirani.
One day, I took a packet of flour from a neighbor.
Haya, dada akapika.
Okay, my wife cooked it.
Tukala sote na watoto tukashiba.
We ate with our children and were satiated.
Lakini mimi natafakari tu, nitaishi katika kukopa hata lini?
But then I was still meditating. For how long shall I stay borrowing here and begging?
Nililia machozi hapo mezani, walienda kulala, mimi niko hapo mezani.
They went to sleep, but I was remained at the table and I was shedding tears.
Nimekula na wao wamekula, lakini natokwa na machozi.
I had eaten and they had also eaten. But I was shedding tears.
Nitakuwa nikila mkopo hata lini?
For how long shall I remain eating through alone?
Si Mungu ni rehemu tu.
Have mercy on me, O God.
Basi nikaendelea hivyo.
Then I continued that way. I continued that way.
Nikaendelea hivyo. Kumbe ni utake.
And yet you have to want.
Sikufika mbali, sikuenda mbali.
I didn't reach far. I didn't go far.
Mungu alileta faida kubwa.
God brought a very big profit and benefit.
Faida kubwa.
Very big benefit to me.
Amen.
Amen.
Haya, nikachukua pesa zangu.
Then I took my money.
Nikaja hapa Kitale.
I came to Kitale.
Nilikuwa nimetumwa kwa injili hapa.
I'd been sent here for the gospel.
Nikanunua mahindi gunia 2.
I bought 2 bags of maize. When I returned,
Niliporudi kuna mahindi mengine huko nyumbani yamekuja.
there's some other maize that had come home.
Kufanya hesabu magunia 7.
When I counted, there were 7 bags altogether.
Amen.
Amen.
Magunia 7.
7 bags.
Si njaa imeenda.
Well, the hunger is gone, isn't it?
Lakini ni mpaka utafute hii ni haki.
But you must see, is this what is right?
Huku kukopa hata nile nishibe ndio.
For me to borrow, eat and be satiated, it's all right, but then, is this the good thing for me to live like?
Lakini ni haki niishi hivyo. Mungu akanisaidia, ndio nami nalinena neno hilo nawe usaidike.
God help me. That's how I'm speaking this word for you to get some help as well.
Na naamini tayari umesaidika.
And I believe you already got the help straight away.
Utatoka utumwani ukiwa hapa.
You leave, get away from bondage while you're here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kuomba sasa hii.
Therefore, we're going to pray now at this time.
Tunaenda kuomba.
We're going to pray because we shall return here in the evening for the evening service.
Maana tutarudi hapa jioni kwa ibada ya jioni. Kwa hivyo mjiweke tayari.
And therefore, make yourselves ready.
Jioni tuko hapa, msikie neno la Mungu.
We shall be here again in the evening to hear the word of God.
Wa kuenda aende, wa kulala pengine atalala.
Whoever will go may go. Whoever will sleep can sleep here.
Tutafunga ibada yetu kwa wakati ufaao, Mungu atakapotuongoza.
We shall close our worship service at a very good time.
As God will guide us.
Lakini jiwekeni tayari.
But then make yourself ready.
Tunaenda kwa maombi sasa.
We're going into prayers right now.
Umwambie Mungu, mimi niko Misri.
Just tell God, I'm still in Egypt.
Kumbe ndio maana nateseka namna hii.
So that's why I'm suffering this way.
Mimi sina haki.
I'm not righteous.
Ndio maana kumbe nasumbuka namna hii.
That's why I'm suffering this way.
Umwambie Mungu niokoe.
Just tell God, save me.
Umwambie Mungu nisaidie.
Tell God, please help me.
Mbona niteseke namna hii?
Why should I suffer like this?
Na Yesu ulizaliwa kwa ajili yangu.
And you were born, Jesus, for my sake.
Ikiwa naomba na moyoni kuna mawazo kama hayo, Mungu atang'oa kila ubaya ulio moyoni mwako
While you're praying, and you have such thoughts in your heart, God will uproot anything bad in your heart.
na utaingia katika mazuri.
And you'll get into very nice things.
Amen.
Amen.
Utaingia katika mazuri.
You'll get into nice things.
Je, mko tayari kwenda kwa hayo?
Are you ready to go by them?
Haya, tutasimama sote tusikilize wimbo kidogo, halafu ndio tuingie kwa maombi.
Okay. We shall stand up, all of us, please. That we may listen to a song, a bit of a song, and then we go into prayers.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia magonjwa nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ambia ulevi nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Imba sitarudi tena Misri, imba hutarudi tena Misri, imba haturudi tena Misri, imba sitarudi tena Misri, imba sitarudi tena Misri. Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads.
Tuna safari ya kutoka Misri.
We are traveling now out of Egypt.
Tokeni Misri.
Get away from Egypt.
Tokeni ndugu zangu katika nchi ya Misri.
Get out, my dear brethren, from this land of Egypt.
Ni nchi ya matatizo, ni nchi ya madhuluma, kuonewa kila wakati, kusingiziwa kila wakati.
It's a land of complications. It's a land of so many oppressions. To be oppressed every now and again. To be every now and again.
Kateni shauri watu wa Mungu, nafasi ni yako.
You decide, you people of God, this opportunity is yours.
Mungu ameiweka vizuri ili ukaweze wewe kutoka Misri uingie Kanani.
God has made it very well for you to be able to get away from Egypt, that you may get into Canaan.
Kanani unayo hapo ulipo, lakini angalia, huwezi kula vya Kanani, huwezi kunywa vya Kanani.
You got Canaan wherever you are. But now look, you cannot eat things from Canaan. You cannot drink anything from Canaan.
Amueni ndugu zangu hapo moyoni, umwambie Mungu, nimekubali kutoka Misri.
You better decide, you, my brethren, in your hearts, and tell God, I've agreed to get out of Egypt.
Ikiwa mko tayari, inamisha kichwa chako hivyo.
If you're ready, just bow your head as you are.
Mimi naenda kuomba, halafu sote twende mbele za Mungu.
I'm going to pray. And then shall all go before God.
Baba Mungu, nakushukuru mchana huu wa leo, umetuweka pamoja, umetupa neno hili kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya roho zetu. Tumeishi siku nyingi kudanganywa na mashetani, kwa sababu tumetiwa uoga, tumetiwa hofu, hatuamini, tuna wasiwasi, tunaona aibu. Mungu ushukuriwe. Mungu wewe ushukuriwe. Sisi wanadamu tu mali yako. Wewe Mungu wa mwanzilishi, ninakuomba mchana huu wa leo Baba, roho hizi zote zilizo hapa ni mali yako. Angalia vile watu wako wanavyodanganywa mara kwa mara na mashetani. Baba, ninashukuru, ninaamini hivi sasa Kwenda kusafirisha watu wako kutoka Misri na kuingia Kanani, kwenye uzima, kwenye furaha, kwenye amani. Sante Mungu kutenda. Ndugu zangu,
My brethren,
ni nafasi ni yako.
the chance now yours.
Nafasi ni yako.
This opportunity is yours.
Mulilieni Mungu.
Just cry to God
Umwambie Mungu, nimedanganyika siku nyingi, nikiona aibu.
and tell God, I've been deceived for many days. When I was seeing the shame, you tell God, I've agreed today.
Mwambie Mungu, mimi nimekubali leo. Mwambie Mungu, mimi nimesadiki sasa.
Tell God, I've trusted now.
Hebu kila mmoja amusihi Mungu kwa kinywa chake, kwa moyo wako.
Now each one of us to beseech God by his own mouth, by your own heart.
Mupe nafasi Mungu aingie.
Give the opportunity to God to enter.
Mupe nafasi Mungu aingie.
Give this chance to God to enter.
Ameona ubaya na shida ulizo nazo.
He's seen the evil and the problems you have.
Ameona shida ulizo nazo.
He has seen the troubles you have.
Kata shauri mahala ulipo.
Decide wherever you are.
Kata shauri mahala ulipo.
Just decide wherever you are.
Kata shauri mahala ulipo.
Just decide wherever you are.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Kweli Bwana Yesu, kweli mfalme wa ajabu, ni kweli mfalme wa ajabu. Baba ninakuomba, Baba nakusihi, Mungu liye juu, Mungu liye juu. Angalia Bwana Yesu, angalia Bwana Yesu, angalia Bwana Yesu, angalia Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, Yesu Kristo mwana wa Mungu liye juu, mtakatifu wa mbinguni, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sante mfalme, sante mfalme, sante Yesu. Oh, haleluya. Sante Yesu. Kweli Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Yesu. Sante Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Sante mfalme. Sante mfalme. Oh, haleluya. Haleluya. Sante Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante mfalme. Haleluya. Sante Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Sante Yesu. Haleluya. Haleluya. Sante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Sante Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante mchungaji Yesu. Sante mfalme wa ajabu. Sante Mungu wa mwanzilishi. Sante mfalme. Sante mfalme. Sante mfalme. Jina lako tu. Oh, haleluya. Sante mfalme wa ajabu. Amen.
Amen.
Tuna safari ya kutoka Misri kuingia nchi ya Kanani.
We are traveling from Egypt, getting into the land of Canaan.
Ni amani huko, ni furaha huko, ni baraka huko, kila kitu kinakuwa sawa.
There's peace there. There's lots of joy there. There's so many blessings there. Everything will be all right.
Lakini haki inatakikana.
But then, righteousness is wanted.
Haki inatakikana.
Righteousness is needed.
Sasa vile tumeomba, Mungu ni Mungu wa njia nyingi.
Now that we have prayed, God is God of many ways.
Una neno Mungu anataka afanye
You have something that God you want to God to do to you.
ambalo pengine umelizoea hufanyika hivyo,
Maybe you're used to being done that way.
lakini Mungu ni Mungu wa njia nyingi.
But then God is God of many ways.
Ningewaomba
I would ask you
mchana huu wa leo, tukiwa mbele za Mungu saa hii, uweke mikono pamoja.
this afternoon, while before God at this time, you put your hands together.
Nina ombi nitakaloomba la kushukuru tu.
I have a prayer to make, just to thank God.
Si la Mungu ponya pale, okoa pale.
It's not God healed that place or save that other place.
Litakuwa ni hilo hilo la kuponya na kubariki na kila kitu kwa njia ya kumshukuru Mungu.
It will be the same thing to heal and bless and everything in the way of thanking God.
Mimi nitafanya hivyo.
That's what I'll do.
Tuwe pamoja kiroho, weka mikono pamoja.
Let's be together spiritually. Put your hands together.
Ni shida gani, ni shida gani ulio nayo?
Whatever problem it is that you have, when I thank God, you should see that God is working with you.
Mimi ninaposhukuru huwa ni Mungu anafanya kazi hapo. Fungeni macho hivyo, weka mikono pamoja.
Just close your eyes as you are and put your hands together.
Kama ni uzazi, kama ni biashara, kitu chochote unachokihitaji.
If it is getting children, if it's a business, whatever thing that you need.
Yesu hakusema hata siku moja kwamba haiwezekani.
Jesus didn't say even one day that it is not possible.
Aliambia inawezekana kwa aaminiye.
He said everything is possible to anyone who believes.
Kwa hivyo weka mikono pamoja, mimi nitaomba ombi la kushukuru.
Therefore, put your hands together and I'll pray a prayer to thank God.
Baba Mungu, nakushukuru, umeona mikono imewekwa, kuna lengo na kusudi kutoka kwako, ee Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa njia nyingi, uliponya watu wako kwa njia nyingi, hata siku hii ya leo waenda kufanya hivyo kwa njia hiyo. Baba, ninakushukuru, tumeomba kwako. Tazama mikono imewekwa pamoja, tunaamini kwamba Baba wewe watenda. Ninashukuru maana umetimiza hilo. Ninashukuru maana umeponya hivyo. Nashukuru maana umeokoa hivyo. Umefanya kila jambo katikati ya watu wako. Baba, ninashukuru, naamini umesikia, naamini umeponya. Wakitoka hapa wanatoka na mabadiliko. Baba, nashukuru kufanya hivyo, na nikijua umesikia na kutenda, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. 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 Asante Bwana Yesu.
Tayari tunaamini Mungu ameanza kazi.
We believe now that God has started working.
Mungu ameanza kazi.
God has started working.
Kazi tena nzuri.
Some very nice work he's doing.
Tutarudi tena hapa jioni, lakini tutafungua ibada tu saa hii.
We shall come back here again this evening. But the service will be closed by prayer right now.
Lakini jioni ili mukale mrudi tuendelee na injili.
But you go and eat your lunch, come back, we go on with the gospel.
Je, mnataka hivyo?
Is that what you want?
Luka atufungie.
Pastor Luka, please close the service for us with prayer.
Na akifunga hivyo, baadaye akimaliza kufunga tutatoa sadaka, tutaendelea kutoa sadaka.
After closing the worship service, we shall pay, we shall give out our alms and sacrifices.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao mtakatifu Yesu, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya kazi njema Bwana ambazo unaendelea kuzifanya ukimtumia mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Baba, tazama uliyaona maisha ya watu wako Baba, wameishi Misri kwa siku nyingi kwa sababu ya roho ya aibu, hawakuwa watu wazima walio na maamuzi. Mwokozi, nashukuru kwa ajili ya huo ujumbe, nikiamini tayari Bwana umetoa watu wako Misri na kuwaelekeza kuelekea Kanaani katika mema yao, maana umeondoa roho ya aibu iliyofanya watumwa. Baba, asante kwa ibada ya asubuhi hii ambayo Kristo tulianza mikononi mwako, hivi sasa ninairejesha mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi, utufumue kwa amani Bwana, ukatuliza watu wako na mtumishi wako, zidishie hekima, maarifa na ufahamu utokao kwako, ili Bwana jioni tena Baba tukakuone ukimtumia. Baba, asante na shukuru, nina imani Baba umesikia na umetenda na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Asante Bwana Yesu.
Twendeni na wimbo.
Let's go with a song.
Tukingoja kikapu tuendelee kutoa sadaka.
While waiting for the basket, let's go on giving out our alms.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye